Yoyo.
Nadhani utakuwa umekutana na video mbalimbali ambazo huyu mwamba zinamuonyesha akiwa na muonekano wa Harmonize kama unavyoona hivyo. Mara ya kwanza nilivyomuona nikadhani ni Harmonize, lakini nilivyoangalia vizuri nikaona ni mwamba fulani tu ambaye amefanana sana. Tutafahamu anaitwa nani, lakini pia anajishughulisha na nini. Nakwaje mzee?
Fresh mzee.
Kwanza mimi nataka nifahamu unaitwa nani, unafanya issue gani?
Naitwa Konde Smela. Kazi zangu mimi nauza mitumba Kariakoo. Yeah.
Watu ambao wamefanikiwa kuona video zako pamoja na mimi pia nilivyokuona umefanana sana na Harmonize. Nataka nifahamu kwanza historia yako wewe kama wewe.
Historia yangu mimi nimetokea Iringa ila kwa sasa naishi hapa Dar. Yeah.
Kwenye interview mbalimbali ambazo umezifanya, kwenye historia yako inaonekana kama una uhusiano kidogo wa kabila la Harmonize. Hii pia ikoje?
Uhusiano siwezi sema kama upo. Siwezi kusema kabisa kama uhusiano upo. Yeah, kwa sababu mimi nimetoka Iringa, yeye ametoka Mtwara. Yeah.
Wazazi wako wote ni Iringa pia?
Wazazi wangu, mama nafahamu ni Iringa, lakini baba ndo sifahamu ni wapi, lakini mama yangu aliniambia alipataga ujauzito akiwa Lindi.
Kule kule kwa kina Harmonize.
Ndio huko huko.
Unadhani hiyo kutomfahamu baba yako inaweza kuwa kuna uhusiano wewe kati ya wewe na Harmonize?
Kwa hilo siwezi jua kwa sababu ningekuwa nafahamu Harmonize katokea kijiji fulani na babangu ndo katokea hicho kijiji, ningesema inawezekana ukawa na uhusiano, lakini kwa sababu Lindi na Mtwara ni mbali kidogo. Yeah.
Mama yako alivyomuona Harmonize hajawahi kukuambia kwamba inawezekana huyu ni brother wako?
Mamangu hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Yeah. Hajawahi kuniambia kitu kama hicho kwa sababu mimi ndo huwaga namuuliza yeye. Mama, kwani babangu mimi vipi yeye kuhusiana na baba? Ananiambia mimi mwenyewe sijui, lakini babako tulikutana Lindi. Yeah.
Labda ulijua lini kwamba unafanana na Harmonize?
Kitambo tu. Kitambo tu kwa sababu nilikuwa nikitembea na washikaji nini waniita Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy. Mwanzo nilikuwa sifahamu, nikaja kumfuatilia vizuri, nikakuta ni mtu ambaye mwenyewe pia anavutiwa naye. Yeah.
Ukiachana na muonekano ambao mnafanana na Harmonize, kitu gani ambacho wewe unacho unaona kabisa mimi hiki ninacho na Harmonize pia anacho kitu kama hiki hiki?
Muonekano. Muonekano mimi nao na pia Harmonize muonekano anao. Yeah, kitu kama hicho yani siwezi kusema ni feature vyote. Muonekano anao na mimi muonekano nao, na pia napenda staili zake nyingi, ndio maana nimeanza kumuiga na yeye. Yeah.
Kwenye kuimba pia, je, kwa upande wako kipaji kipo kama Harmonize?
Kipaji kipo ya kiasi. Kiasi, siwezi kusema 100% kwa sababu ndo naanza kujifunza kupitia yeye. Ndio maana mwanzo nimekwambia najifunza vitu vingi kupitia Harmonize. Yeah.
Labda kuna vitu vingi ambavyo unavipenda kwa Harmonize. Nataka unitajie vitu vitatu ambavyo unaona kabisa kwamba da, jamaa ananikosha sana.
Uimbaji wake, uvaaji wake, yani na maisha yake kiuhalisia anavyoishi. Yeah, vitu vyote navipenda. Hivyo yani.
Niliona pia una baadhi ya nyimbo. Hii ni baada ya kuona unafanana na Harmonize ukaamua kwamba muonekano ninao, lakini pia nianze kuimba.
Yeah, ile ilitokea tu nikaamua niimbe. Kwa sababu niliona sasa blaza nafanana naye, je, anaweza kunionea wapi? Nikaamua kutengeneza kitu kama kile ili kama kinaweza kukaa kizuri kikamfikia. Akaweza pengine hata kunisapoti, yeah, aweza kujua kama kuna pacha yake.
Kwa hujawahi kuonana naye?
Mimi sijawahi kuonana naye, mimi namuona tu kwenye TV na yeye mwenyewe sidhani kama aliwahi kuniona. Ila najua mitandao ni kitu kikubwa sana kwenye mitandao, kwa hiyo najua pengine anaweza kaa yeye ameniona lakini amekausha tu. Yeah.
Labda kwenye hizi show ambazo anafanya Harmonize, hujawahi kwenda labda kufanya harakati ili uweze kuonana naye?
Kwenye show zake mimi sijawahi kwenda kwa kweli. Kwa sababu unajua Harmonize anapiga show kwa hela ndefu. Sawa. Na mimi kipato changu nakuta ni kidogo sana. Kwa hiyo siwezi nikasema niende kule, nitakuwa nimefeli kwa kweli. Yeah.
Harmonize ana nyimbo nyingi sana. Nyimbo gani ambazo kwa upande wako wewe unazipenda sana?
Kiujumla nyimbo za Harmonize mimi nazipenda zote. Zote kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, kwa hiyo sisemi nyimbo moja ambaye naipenda, nyimbo zake zote nazipenda. Yeah.
Labda nyimbo gani ambayo labda unaweza kuiimba pia?
Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa. Naweka sauti kwa spika, nipate mbea wada. Mara simu inaita, jina langu Twa, akisema mama yuhoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kupona sizani upate japo neno la mwisho. Mimi ndo mtoto wa pekee nyumbani wananitegemea. Hivyo
Yes, iko ni kipaji ambacho kwa upande wako wewe unacho. Unadhani ukiendelea kufanya mazoezi na nini unaweza kumfikia Harmonize?
yeah, naweza kumfikia kwa sababu kama nimefikia kwenye kufanana naye na hata mambo yake mengine naweza kufikia. Yeah.
Labda ukikutana na Harmonize, kitu gani ambacho cha kwanza utamwambia?
Kitu cha kwanza ambacho nitamwambia Harmonize, cha kwanza ambacho hicho ni cha lazima kwa sababu nataka nimwambie nampenda. Yaani nampenda jinsi alivyo tu, nampenda yani kiuhalisia. Yeah.
Hizi bifu za wasanii kwa upande wa Harmonize na upande wa pili ule, kwa upande wako wewe haijawahi kukata kwamba da brother kama anakaziwa hivi?
Kuhusiana na bifu hilo mimi sijui. Hilo siwezi kuzungumzia kwa kweli kwa sababu ile unaweza ukashangaa sio bifu, ile unaweza ukashangaa ni kazi. Yani ushindani wa biashara. Yeah.
Labda pia umekutana naye akakuchukua, akasema labda akusapoti, kwamba kitu gani ambacho wewe ungetamani kwamba Harmonize bwana kama mama kukusapoti kitu fulani unatakiwa kukifanya, akuwezeshe.
Niwezeshe tu kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sasa hivi naimba kama nilivyokuambia mwanzo. Naimba, kwa hiyo anaweza akaniwezesha hata kwa kuniambia bwana mdogo wangu na kupush ufike mahala fulani, ila kuna kuendelea unaweza kujiendeleza mwenyewe kwa sababu ushakuwa kama yeye alivyokuwa mtoto mpaka akakua akafikia hapo alipo sasa hivi anaitwa baba. Yeah.
Kupitia tu muonekano wako, nadhani utakuwa kuna watu ambao wamekufahamu, wamekuona na nadhani kabisa wameona kabisa kwamba huyu jamaa anafanana na Harmonize. Kuna vitu gani ambavyo umepata kutoka kupitia huu muonekano wa Harmonize?
Siwezi sema nimepata kitu kwa sababu unajua huu ndo mwanzo wangu na ndo nimeanza kufanya kazi. Yeah.
Lakini kuna mastaa ambao wamekutafuta labda.
Yeah, mastaa wengi wamenitafuta ila sio mastaa wa Bongo Flava, hapana, ni mastaa wa media tu.
Pale katikati kuna watu walijitokeza kina Harmorapa na nini wanafanana na Harmonize. Sasa hivi wewe pia. Nataka nifahamu kuna utofauti gani wa wewe nikichukua wewe na Harmorapa kuhusiana na muonekano wa Harmonize?
Au tofauti? Yeah, tofauti upo. Yeah, yule ni Harmorapa, mimi ni Konde Smell. Tofauti ndo huo hapo. Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema eti nimzungumzie Harmorapa. Hapana, siwezi kumzungumzia Harmorapa. Harmorapa kama amefanana na Harmonize amefanana naye yeye, na mimi namefanana na Harmonize nimefanana na mimi. Yeah.
Watu wanaweza kahisi kwamba jamaa bwana ameweka miwani na nini anafanana naye. Hakuna mtu amewahi kutokea kukwambia mwanangu wewe ufanani na Harmonize?
Mimi kwa kweli sijaona hicho kitu kwa sababu mimi sio najifananisha, ila watu ndio wananifananisha. Yeah, ningekuwa mimi ndo najifananisha kungekuwa na watu ambao wananipinga, lakini kutokana na ile mimi sijifananishi, watu ndio wananifananisha. Yeah, unyama unakuwa mwingi.
Yes.
Na video pia nimeona unakoa kama Harmonize. Nataka nione hapa live mzee.
Yeah, kukohoa na kuoa kwa sababu nimemwambia mimi Harmonize kwenye Harmonize ni kila kitu. Yeah. Yoyo. Jeshi. Ivan.
Hii style unaikubali sana ya Harmonize.
Naikubali sana, ndio ili nifanye mimi nimpende sana Harmonize. Yaani kwenye nyimbo yake akiimba nyimbo nisiposikia kikohozi. Ya, na kwanza angalia nyimbo za Harmonize akiweka tu kikohozi. Mtu kama hapendi nyimbo yake lazima akohoe. Hata kama hapendi lazima aweke tu ile fresh, akisikia yo yo fresh kwake ana enjoy. Na kitu ambacho watu hawajui, yani unajua ukishika nyimbo ya Harmonize mtaani ukawa unaimba, au watu wanakuona wewe mjanja sana. Yeah. Kwa hiyo yani hivyo yani mnyama unakuwa mwingi.
Labda kwa upande wako wewe, Harmonize ni msanii namba ngapi? Yaani ukitaka kumpanga namba 1, namba 2 hadi namba 3, Harmonize unaweka namba ngapi?
Harmonize namweka kwenye namba zote. Yeah, namweka kwenye namba zote kwa sababu yule pale hachezi kwenye namba moja na hachezi na shabiki mmoja. Anacheza na mashabiki, anacheza na wasanii wenzake. Yaani Harmonize ni mjanja. Anacheza na wasanii wenzake, anacheza na mashabiki. Yaani anacheza kwenye kila idara. Anajua kabisa hapa mashabiki zangu wanataka nini mwezi huu, anakifanya hicho kitu. Mashabiki zangu wanataka nini, wasanii wenzangu wamefanya nini, yeye anabadilisha. Yeah.
Katika hizi show ambazo anazifanya Harmonize, ukimwangalia jinsi ambavyo anafanya show, kuna msanii gani ambaye anaweza kumpita Harmonize?
Msanii ambaye anaweza kumpita Harmonize? Sijaona msanii ambaye anaweza kumpita Harmonize kwa sababu yani tuseme tu ni maneno tu ya watu, lakini hapana, hamna msanii labda wa mbele, lakini hapa Bongo hamna msanii ambaye anaweza kumshinda Harmonize kwa sababu Harmonize anapenda kupambana cha kwanza. Kwa hiyo kusema kushindana na mtu, hamna msanii ambaye ataweza kumshinda. Yeah, angekuwepo msanii wa kumshinda Harmonize angekuwa shamshinda tangu zamani, lakini ni mtu ambaye anapambana, ndio maana hamna mtu wa kumshinda. Yeah.
Lakini pia la kumalizia malizia, nimeona umepiga unyama sana. Nataka nifahamu nani ambaye amehusika haya mambo ya kung'ang'aa, maana vieni kama Harmonize na nini?
Au nyama unapatikana kwa Blaza Kado. Kado Fei. Ofisi zake zinaitwa Fei Hot Classic. Ndo zipo Mwananyamala. Unyama huu unapatikana. Blaza Kado ndo anafanya unyama kama huu. Yeah.
Labda neno moja kwa mashabiki wa Harmonize pamoja na Harmonize mwenyewe.
Neno moja kwa mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Harmonize wampende Harmonize na wamsapoti. Na Harmonize azidi kufanya vitu vizuri ili mashabiki wasiweze kumwacha, kwa sababu kuna mashabiki wengine wakiona mtu anafanya kitu kibaya uwaga wanajiweka upande mwingine, umeona? Kwa hiyo azidi kufanya vitu vizuri, na naamini anafanya vitu vizuri kwa sababu Harmonize ni mbunifu. Yeah. Akichana kesho anaimba, akiimba kesho anaweka kitu ambacho kinahuzunisha watu, na akiimba vitu vinavyohuzunisha watu yani vinawashika sana watu. Yani anashika sana masikio ya watu kwa kweli. Yeah. Akiimba nyimbo zake watu wana enjoy kwa kweli kupitia Harmonize. Yeah.
Hivi ushakwendaga labda uko Lindi kumtafuta babako?
Sijawahi kwenda kwa sababu sina mtu ambaye anaweza kanielekeza kusema ilikuwa ni kwa sababu mamangu alikuwa nienda akiwa kijana sana, ni zamani sana. Yeah. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nadhani ni huwaga namuuliza, mama, vipi sasa inawezekanaje mimi naishi bila mzee? Mimi huko nishakusahau kabisa, kwa sababu Yesu unajua alikuwa anaenda kikazi. Alikuwa anaenda kufanya kazi tu. Ndio maana hajaweza hata mwenyewe kumfahamu vizuri. Yeah.
Labda ndo ametazama hii interview akafahamu kwamba ni mwanangu yule. Alafu nakuta sasa ndo yule yule babake Harmonize. Kwa upande wako furaha itakuwaje?
Furaha itakuwa nitaipokea furaha vizuri sana kwa sababu tangu nimezaliwa mpaka nakuwa sijawahi kuwa na baba. Kwa hiyo sijawahi kusikia yani ile, unajua ile furaha mtoto Uite baba, baba amerudi kutoka kazini, baba baba baba. Hivyo mimi sijawahi kuipata furaha hiyo. Kwa hiyo lazima tu nitafurahi. Yeah. Na hivyo hata hivyo sidhani kama ataweza kutokea kwa sababu mamangu yani labda yeye kama akiweza kumfahamu mamangu ndo anaweza akanifahamu mimi. Yeah. Akiweza kumfahamu mamangu ndo anaweza kunifahamu mimi. Ila yeye, mimi na yeye hatuwezi kufahamiana. Yeah.
Na kumalizia, nataka uimbe ile nyimbo yako ile mwenyewe sasa.
Nyimbo yangu. Nakupenda ndo maana mimi nakea, unanichanganya, fungu nyanya umefunga kwa dela. Uloto uloto, wapinzani wapambe twawakela, wanapotezana. Hivyo.